Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch na wabongo bwana wameweza kuibuka na mambo yao bwana.
Mama NJ.
Mama NJ, kwa wabongo wameweza kuibuka na mambo yao kwa Mama NJ. Bwana, wanasema Tanasha amepungua sana bwana.
Ka umbo lake, Mwili wake.
Kakonda eti.
Mbona mimi namuona kama kawaida au majukumu mengi.
Wenda halali.
Sometimes kutokulala ni tatizo. Kuta mtoto anafanya kazi afu ni wa kike huyu bado anataka alee mtoto wake, mawazo mengi, mara nini, vitu vingi, mziki. Unajua unaweza kukonda hata kama unakula vizuri lakini zile kazi unazozifanya zinakufanya kujikuta unakonda mwenyewe, unakuta vitu vingi unafikiria.
Kwa kumbe kuna wewe sio kula tu.
Yeah, sio kwamba eti wewe ukiwa unakula vizuri unaweza utanenepa, unaweza kuwa unakula vizuri lakini vitu ulivyo navyo unafikiria mambo mengi mpaka unakonda wewe mwenyewe. Unakula lakini una kazi nyingi. Nitakuwa nifanye hiki, nitakuwa nifanye hiki na mimi nitakuwa nifike sehemu fulani, yaani hela unakipata unakula lakini bado una vitu vingi kichwani ambavyo vinakuandama, unajikuta unaanza kupungua.
Misha nyingi.
Kwa lakini mimi namuona yupo kawaida kama zamani, lakini kila mtu anajuaga ana mtazamo wake. Wewe mtazamo wako ni vipi?
Mtazamo wangu mimi naona kapungua kidogo.
Kapungua kidogo.
Na nitaenda kuwasomea baadhi ya maoni ya watu ambao wanaungana na mimi.
Kwamba kapungua.
Bwana, kwa sababu pita hapa nikakuta watu wanajadili hilo swala bwana.
Yep.
Kwamba amepungua sana na nikaona wacha nije nimwangalie, naona yuko vile vile lakini kapungua tena sijui, lakini by the way ni kwamba ameposti hapa picha, lakini vile vile akaambatanisha na ujumbe wa kusema kwamba anawatangazia umma. Anawatangazia umma kwamba sasa hivi yeye ni official brand ambassador wa Dizzy Secret organic vegetable ambayo imebase sana kwenye skin care product ambazo ni natural. Au sio?
Yep.
Bwana, ambazo zitafanya skin yako kuwa safi, kuwa inang'ara, kunawiri na skin yako kuwa fresh fresh. Nadhani mnaelewa wadada.
Ya ngozi yako inakuwa nyororo.
Ngozi yako inakuwa nyororo. Kwa hiyo sifa ametaja nyingi nyingi kwa kweli.
Yani inakuwa haina harahala, haina sima kwaru kwaru manini nini, ngozi inakuwa ni soft.
Kwa hiyo yeye maana yake ametangaza kwamba yeye ni brand ambassador official kabisa wa hii Dizzy Secret organic vegetable ambayo imebase kwenye skin care products. Kwa hizi maana yake hii ni dili bwana.
Ya, kapata mchongo.
Hii ni mchongo ambao utamuingizia kipunga.
Ambao Mjini anaishi fresh.
Ya, sasa huyu hapa kwanza akaja akasema kwamba huyu hapa anakuja na kusema kwamba shemeji umepungua.
Shemeji umekonda.
Hivyo tu kwamba shemeji umepungua. Sasa kuna watu hapa wamejitokeza na kushusha maoni yao. Huyu hapa anasema kwamba atakosaje kupungua bwana? Wakati kaka yenu anawachezea gemu wala haeleweki.
Kwamba kwa kupungua alipaswa kupungua, hana namna kwa sababu Mondi ndo anamfanyia hivyo akonde.
Anawachezea game.
Sasa wasashagachana nao.
Haeleweki.
Wasashagachana lakini ya. Au ile kurudi nini, lakini alisema anakuja kuleta mtoto tu kwa ajili ya mtoto amjue bibi, amjue baba, nini, maisha endelee.
Labda alikuwa anamuita mara njoo ndio hivyo sasa watu wanasema haeleweki.
Kwa maana yake anawachezea game Simba. Haya bana, sisi tunajuaga anaitaga mtoto, kumbe anakuja na mambo mengine.
Huyu hapa akaja akasema kwamba lakini Wakenya si unajua wanapenda slim body.
Kwamba Wakenya wanapenda mili membamba.
Mili membamba fulani.
Kwa hiyo sio wote, lakini mbona kuna watu kule wana mili yao wanaofahamu.
Wanene kabisa.
Wanene kabisa.
Na nini nimeona hata mke analia amepungua bwana.
Nani wa Ben Paul?
Ben Paul.
Yeah, wengi kule Master Star wengi wamepungua.
Nani, lakini dada nani shemeji yetu nani
Okay. Nani mama mke Alikiba.
Amina.
Na yeye kidogo kidogo mwili wake uko vile vile.
Amina Likeshe bwana, yeye mwili wake mbona ni mbonge.
Uko vile, sio bonge sana, sio mwembamba sana. Yuko pale katikati. Kwa wale wa katikati ndio kina kama mke wa Alikiba, sio bonge, sio mwembamba, yuko kati. So unajua kuna wale wanene, ukuta mdada mnene hivi nini, lakini mke wa Alikiba sio mnene sana. Yaani kama vile Isma tu alivyokuwa mwanzoni kabla hajapunguzwa na Msizwa. Alivyokuwa zamani Msizwa ya Isma kupunguzwa na Msizwa unene, akawa mwembamba kama alivyo sasa hivi.
Kwamba kabla
Ni hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anatumia nini?
Ah, sawa, nimeshaelewa. Anatumia hii Diesel Secret Organic Vegetable kwa sababu hapa sasa ameikosea kidogo kuiandika. So anasema kwamba anatumia hiyo mwanze ku kwamba anatumia hiyo ili kuweza kusababisha mwili wake uwe mwembamba. Amekwambia kwani ana stress jamani?
Kwamba zadi za kupungua. Sometimes na stress anza kaa nazo. Huwezi jua binadamu, unajua wanasema moyo wa mtu ni kichaka. Huwezi kujua kipi kinachomsumbua.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mnataka nenepe muanze kumuita Shaboko. Kaa, ogopa wabongo bwana.
Kama kapungua au anataka ule mwili aliokuwa nao toka zamani akiwa huku Tanzania umeanza, yani anaanza kuonekana amepungua, alikuwa anatakiwa baki pale pale. Lakini mimi namuona yuko vile vile, hata sioni kama kapungua sana. Labda kama kapungua au ni picha. Kwa sababu sometimes na picha zakapigwa kaonekana mwembamba, kaonekana mnene hivyo. Kwa hiyo huenda ni picha ama nini.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba wewe alikwambia anatumia hiyo kitu ambayo amemwekea huyu hapa kwamba eti anatumia ile product ambayo anitangaza pale. Kwa sababu kwamba wivu tu itakubakisha na uso wako mviringo uliojaa mafuta, cause imebeba ya watu kuliko kumind your own business.
Kwamba aliyesema kwamba amekonda. Wivu tu na kusumbua.
Sasa kwamba ni wivu tu na kusumbua na uso wako mviringo uliojaa mafuta. Cause umebeba ya watu than minding your own business.
Kwa unakuwa unaongea tu maisha ya watu ya kwako na kushinda wakati mwingine.
Kwa uso uliojaa mafuta.
Sijajua sasa hapo.
Huyu mwingine anasema kwamba kwani wataka anone atapelekwa kichinjioni au?
Kwamba mtu aliyenona anapelekwa machinjioni kwenda kuchinjwa.
So unataka anone kwani atapelekwa machinjioni?
Ili iweje? Okay.
Kwa sababu kwamba anasemaje? Donna, what about your small and thin stomach? Anasema tell them please.
Kuhusiana na katumbo kembamba.
Kuhusiana na katumbo, yani kamwili kako kembamba na katumbo kako kadogo.
Na tumbo kako kadogo. Kwani waambie pia kwamba ni siri ya urembo ni nini? Kwa nini unapungua hivyo? Anakula vizuri bana, ana balance diet huyo, anakula nini kidogo?
Si anakulaga alafu anakunywa zile product.
Zile dawa zake si badogo zipo, skin care zile.
Huyu mwingine anasema kwamba nimeona hii post nikajua Diamond hakuagi serious.
Hakuwaga serious.
Hakuaga serious kwa sababu mtoto mzuri.
Mtoto bado mzuri alafu alimwacha. La mambo bana, ni siri ya mtu bana.
Huyo mwingine anasema kwamba mke wetu jamani ni mzuri, kwa sababu kwamba mama yake boss, kwa sababu kwamba looking so good. Mwingine anasema kwamba new single coming soon Mama T. Mwingine anasema kwamba mama yake na Nasibu Junior. Sasa kwamba bila kusahau kwa wale wanaopenda movie kali basi mnifollow. Sawa, ina shida. Huyu mwingine anasema kwamba one day me and Drake will do a song.
Haya.
Huyu jamaa kila siku anasema Yuko vizuri, tunamwombea kila la heri.
Yuko vizuri. Afanikiwe.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.